Kwa majina naitwa Ibrahim Omari Kagete, mkulima kutoka Urambo, ni mkulima wa chama cha msingi Imalamakoye, lakini pia ni kiongozi wa chama cha msingi Imalamakoye. Mheshimiwa mtangazaji, mimi ni mkulima wa zao la tumbaku, na zao la tumbaku lina hatua mbalimbali. Hatua ya kwanza kabisa huwa tunatengeneza makisio kwenye vyama vya msingi kuonyesha kwamba wewe uhitaji wako msimu huu utalima hekari ngapi. Makisio hayo yatakwenda mpaka kwa afisa ushirika hadi kwa mrajisi, na inaporudi makisio hayo hayo yatakufanya wewe mkulima uweze kupatiwa mbegu na kampuni unayofanya nayo biashara. Ukishapewa mbegu, tutasia mabedi, tutayatunza. Baada ya siku 30 tutahamisha mbegu, tutakwenda kuriseti ili kuzifanya mbegu hizo zipate uimara wa kuweza kukaa shambani bila kutetereka. Na inapofika zimenyesha mvua, huwa tunang'oa miche ile, tunakwenda kupanda mashambani kati ya siku 5 mpaka 10. Hapa katikati unaweka mbolea ya NPK, lakini pia unakuwa kuna madawa ambayo tunatumia kwenye wakati wa vitalu, lakini pia na mashambani. Makisio ndio dira ya wewe mkulima, na ndio dira ya chama, na ndio dira ya kampuni, na ndio dira ya halmashauri za wilaya, kwa sababu bila makisio hamwezi kutengenezewa maandalizi ya mahesabu ya pembejeo ya kila kitu. Kwa mfano msimu huu wa mvua zimekuwa nyingi, kwa hiyo mwaka huu tunataraji kila mkulima makisio yake lazima ashuke. Kwa hiyo kishuka kwa mkulima, maana na chama cha msingi atakuwa ameshuka, kampuni atakuwa ameshuka, halmashauri na taifa kwa jumla, itakuwa msimu huo umekwenda chini. Kwa hiyo kunapotokea dharura hiyo, basi hiyo ni dharura, haina namna. Lakini kunapokuwa na usahihi, makisio yanamfanya mkulima aweze kupata huduma zake zote na kwa usahihi, kwa sababu huduma zote hizi zingine zinatoka nje. Kwa hiyo msipokisia mapema mkatambuana wakulima, manake hata yule mwagizaji wa pembejeo ataagiza vipi kama hajui mahitaji ya wakulima? Baada ya upandaji, tunafuatisha swala la mbolea, utifuliaji wa tumbaku shambani, na baada ya hapo kuna kufanya topping, ukimaliza yani kukata ile nundu inayokuja kuleta maua unakata. Halafu kuna swala la uvunaji wa tumbaku. Katika uvunaji nako huwa tunakwenda kwa kuangalia tumbaku kwa ukomavu wake, lakini kuna kazi nyingine tena ya ufunguaji, ya ukaushaji. Kwenye kukausha pale kuna kuangaliwa pia madaraja ambayo tunaita ni grading, na baada ya grading ndio unaweza ukafunga vishada na kufunga mitumba kwa ajili ya kwenda sokoni. Lakini malengo ya kufanya grading ni kutenganisha mivuno, rangi na ubora wa jani la tumbaku. Kwenye mche wa tumbaku unaweza ukawa na majani 18, lakini kunakuwa na mivuno iliyotofautiana. Kuna mivuno ya chini ambayo tunaita ni lax, kuna mivuno ya juu yake pale inaitwa cutters, kuna mvuno wa juu kidogo pale una medium, kuna majani ya medium kuelekea majani ya leaf. Kwa hiyo hata unapofanya grading, ugrade kwa kuangalia haya madaraja, hiyo mivuno. Lakini pia tuna rangi kama tatu hivi kwenye zao, kwenye jani la tumbaku. Tuna rangi ya orange, lakini pia tuna rangi ya lemon na tuna rangi ya kahawia, ni brown. Grade ya kwanza na ya pili na ya tatu inategemea tu ubora, kwa sababu hata kwenye Lux huku kuna ubora wa kwanza mpaka wa sita. Ubora sasa ile kwa kuzungumzia inakuwa vigumu sana, kwa sababu hata ubora wa kwanza jani linakuwa ubora wa kwanza unaweza ukatokea tu katika rangi zote mbili, kuna lemon na Lux, lakini pia na ile brown. Pote unaweza ukapata ubora wa kwanza. Ni namna ya muonekano wa jani lenyewe. Je, ile rangi inayokusudiwa kwa daraja hilo iko vizuri, lakini jani lenyewe halina matobo matobo, yani soft, yani liko vizuri, lazima lipate ubora wa kwanza, na linalofuatia lazima lipate ubora wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na kuendelea. Kwanza hilo jambo halina ukweli kwamba eti ukifeli msimu uliopita Utalazimika kwenda kufanya kazi kwa mtu mwingine aliyefanikiwa msimu uliopita. Hilo jambo si kweli. Hii kilimo kwanza kina miundombinu yake. Tunakuwa tuna mabani. Sasa kila mkulima anakuwa na hayo mabani ya kukausha tumbaku. Ni vigumu sana kwa huyu mkulima hata kama amefeli eti aende akafanya kazi kwa mtu aache kufanya kazi hiyo hata katika ugumu wowote ule kuhakikisha mabani yake yanafanya kazi. Wapo watu ambao si wakulima wenye hiyo miundombinu, wale ndio wanaosaidia kufanya kazi za tumbaku kwa wakulima wa tumbaku. Kwanza process ya kwenda tumbaku kwenye mabani huwa tunaifunga kwenye mianzi. Kuna vifimbo fulani hivi tunasuka na kamba tunaingiza mle. Sasa swala la ukaushaji linategemea sana hili jani lina mvuno wangapi. Kwa mfano majani ya chini huwa hayachukui muda mrefu sana kukaushwa kwenye mabani, lakini pia majani yaliyoko juu huwa yanachukua muda mrefu kukaushwa kwenye mabani, kwa sababu jani la juu linakuwa tayari limeshakomaa, linakauka taratibu, na hili jani la chini linakuwa bado changa, pamoja na kuwa lina maji mengi, lakini maji yanatoka haraka na inaweza ikakauka kwa uharaka. Kwanza kuna hatua kadhaa za kulifanya jani mpaka uanze kulikausha. Kuna hatua ya mvuke ambayo jani unalivuna likiwa la green, likiwa na rangi ya kijani, halafu utalifanya mpaka liwe jani la rangi ya njano. Hatua yake ile inaweza ikafikia ikachukua mpaka siku 2 na pengine mpaka siku 3. Halafu kuna hatua nyingine ya kukomaza rangi. Hatua ile kwanza kwenye mvuke tunatumia joto la nyuzi joto la 90 mpaka 100 katika hizo siku 2. Kitoka hatua hiyo 110 mpaka 120 ni kuiboresha ile rangi, kuikomaza rangi iliyo ambayo ina ule muonekano wake kwa muda huo unaikomaza. Ukitoka hatua hiyo unakwenda moto wa 130 mpaka 40, lile joto huwa linasaidia kulikausha jani lenyewe. Likishakauka sasa unakwenda moto wa 150 mpaka 160 na mara chache inaweza kafika mpaka 170. Hapo sasa unakusudia kukausha migongo. Kwa hiyo kwenye mambo ya mvuke peke yake ambao tunazungumzia habari ya 100 mpaka 110 inaweza kukuchukua siku 2, ile rangi ikakuchukua masaa 24, kukausha majani ikakuchukua tena siku 2, kukausha migongo ikachukua tena siku 2. Kwa hiyo inaweza ikafika kati ya siku 7 mpaka 8. Kwanza nimesema 90 na 100, ina maana kuna chombo maalum burn thermometer ambayo ndio huwa inatuongoza katika ukaushaji wa tumbaku.
Kitaalamu kabisa hiyo
Kitaalamu kabisa na kitaalamu sio kitaalamu kwamba mtu ana hiari, yani lazima kuwa na burn thermometer, ile dira ya joto ambayo inamuongoza mkulima wakati wa ukaushaji wa tumbaku.
ambayo inakuongoza. Na ikitokea moto umezidi.
Tunaharibikiwa tumbaku. Kwa mfano moto ukizidi wakati wewe unatafuta jani kuwa la njano, maana litakauka litakuwa na rangi ya kijani ambayo si uhitaji wa makampuni. Rangi ya kijani haihitajiki kwa kweli kwa makampuni. Kwa hiyo sana sana utaharibu tu. Kule ndani ya bani kuna njia ya joto, sio moto, njia ya joto. Lakini lile joto linatokea mahali fulani panaitwa kwenye jiko. Kule kwenye jiko ndiko tunakoweka kuni. Kwa hiyo ukiweka kuni, zile njia zinapita ndani ya bani ambazo ndio zinabeba joto la moto. Kwa hiyo tumbaku inakwenda kukaushwa kwa joto tu, lakini mwongozaji ni ile dira. Zao la tumbaku kwa sasa sisi ndio zao letu, na hayo maneno ya kwamba tumbaku inaleta athari kwa wavutaji, hilo ni jambo ambalo limekuwa likizungumza siku zote. Lakini nguvu ya sisi kulima na kuuza ni pale makampuni yanapojitokeza kununua tumbaku. Kwa sisi kama wanunuzi wataendelea kuwepo, sitaendelea kulima tumbaku. Hilo sasa ni vigumu sana kwa sisi wakulima kulijua. Sisi tunachokijua kwamba tumbaku matumizi yake makubwa ni kuvuta sigara. Na kwa sababu na sisi huko tunapotengeneza, tunapolima tumbaku na kuzikausha, sisi huwa tunaanza nazo huko huko kabla hata ya kuuza. Tunatengeneza ile mshasha unavuta. Kwa hiyo siku zote sisi tunajua kwamba matumizi ya tumbaku ni kuvuta. Lakini hayo maneno yanayosemwa kwamba kuna matumizi mengine, sasa yale ni ngazi nyingine sana ambayo kwa mkulima wa kawaida kama mimi ni vigumu sana kufahamu. Changamoto zipo nyingi.
Kwa mfano, ukicheleweshea pembejeo, hiyo ni changamoto namba moja ya kukusababisha wewe ukakosa zao bora. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukapata kila kitu, wewe ukafanya uzembe katika maeneo yote ya uvunaji, hutaki kuvuna kwa wakati, unachoma sio kwa kufuata taratibu. Haya yote hata na store inaweza ikakuua pia. Store kama umeweka tumbaku zako hujajiandaa vizuri ya ule uhifadhi wa kuzifanya tumbaku zisipate unyevu, usipofanya hivyo tumbaku pia inaweza ikaharibika. Kwa hiyo ikiharibika, maana yake umepata hasara. Kwa hiyo changamoto zipo tu, zingine ni kwa uzembe, zingine ni kwa makusudi, zingine ni kucheleweshwa. Na mshauri mkulima ambaye anafikiria leo kuingia kwenye kilimo au sekta ya tumbaku, cha kwanza ajiulize maswali yafuatayo. Je, nina ardhi ya kutosha ya kuendeshea kilimo changu cha tumbaku na mazao mengine na upandaji wa miti? La pili, je, nina mabani ya kutosha kulima tumbaku zinazoendana na makisio yangu? Cha tatu, je, nina nguvu kazi za kutosha kulingana na kilimo ambacho nataka kuingia nacho? Je, nina chakula cha kutosha kulingana na chakula cha kutosha, kwa maana kitawatosha wasaidizi ambao watanisaidia shughuli zangu za tumbaku. Kwa hiyo mkulima yeyote ambaye ana wazo la kuingia leo kwenye kilimo cha tumbaku afikirie haya mambo yamesimama katika mfumo upi. Kama ameenea, basi anaweza kalima na kupata kupo tu. Tumbaku ni zao la kifedha, ni zao zuri sana. Ukifuata masharti yake, una mabani ya kutosha, una chakula, una wasaidizi, kila kitu, pembejeo ukapata kwa wakati, tumbaku ni hela.